Imetokea is not the fight of Gachagua, it's the fight of Kikuyus in Mlima. That's what you have created. The one who gave you 47%. Those are the people you are fighting. You may have left Gachagua sasa umemaliza, you are fighting Mlima. Wala ikupea 47. Ni kama ungepata hiyo kura, haungekuwa kwa kiti. I said the other time, this thing you trickle down. Nimeanza kuona fear. Watu wakipiga Rift Valley fear, wanasema tutafanya nini na inaonekana tutarudi 207. Fear have started with the people. Na wanasema that time mlikuwa wewe na Raila na Mudavadi. Pentagon. As Pentagon come back, we are in fear in Rift Valley kwa sababu tunaona hii kitu inaanza ku trickle down. Na mtu ambaye ameumwa na nyoka nyeusi huona kitu nyeusi anaruka. Tukiona hii siasa vile inaenda, ikutana na walevi huko, waanza kushambuliana kama vile nilisema. Niliona moja pia wa milima akikutukana mbaya sana. Ikipatikana mwingine wa Rift Valley naye atukane pande hii ingine vibaya namna hiyo, niliona matusi. Vita ianze kidogo peke yake, ama kwa kidogo sana, tutarudi 207. I've taken all my time kuhubiri mambo ya amani Rift Valley, na nimehubiri kabisa kabisa mambo ya amani, na tukafanya uchaguzi bila umwagikaji wa damu, na nikasema Wakalenjin wetu wa Rift Valley pamoja na sisi watu wa Rift Valley tulipigia Uhuru mara tatu, karibu mara nne, na nikasema hata kwa mlevi akinunua chupa tatu unarudisha mkono. Your Excellency, we are the first people Kikuyu voting for you without voting anybody else. Tukawacha mtoto wetu Uhuru pale ikipeleka, we voted for you. Asante ni hiyo ya kwanza kuincite all other tribes against now milima, kwa sababu sasa imeingia tribal ukabila, sasa imeingia. Na hata kwa clip yako imeonekana ukisema kama watu wanasema wako na shida na Wakikuyu, sisi kama Wakalenjin ati ndio tuko tabu sana na Kikuyu. Those things if you follow them, zinatujulisha mafikirio pale bana. Naona ikizunguka kwa clips, ninaona ya Joho ikisema